Kwa makofi. Asante sana. Thank you sir. Anaitwa Chese. Ameleta 20 na ni MCA. Sasa kijana, fanya bidii, huyu yako na mshahara, kazi yako tu itabaki moja. Na Mungu abariki hiyo maneno, sio? Wacha tumuite mama waziri wa taifa aseme neno moja ya forest. Anaitwa Mulongo. Hebu wekee ngoma hapo tusikie ya Mulongo. Huyu mama anajua kukata kweli. Lakini wacha akuja hapa aseme neno moja ndio niite Kaunya aje sasa amlete rasmi naibu wa rais.
Asante, asante sana. Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, and your Honorable Deputy Chief Guest, Honorable Farouk Kibet, MPs, all protocols observed. Emuriakoe, nimesema vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi tu niko na neno moja. Mimi naitwa Debra Mulongo Barasa. Natoka huku upande wa Western na nimefurahia sana kuwa nyumbani. Wakati huu mnajua Mheshimiwa Rais anaongea juu ya kupanda miti, na sisi tunasema tupande 15 billion trees by 2032. Wakati huu tuko tuna asilimia 12 ambayo tumepanda hii Kenya yote, na tuna target kupanda zaidi ya 30, asilimia 30. Ukiangalia majirani huko Uganda, ukiangalia DRC wako zaidi ya asilimia 50. Sasa tunapanda, hatukati miti. Sawa sawa. Na tumefurahia, tumekuja na miti zaidi ya 2000, sana sana miti ya matunda. Tunataka wamama mchukue matunda ya avocado, matunda hii ya machungwa na maembe, na pia indigenous tree. Ndio pia leo tupande miti hata tukiendelea kusherekea. Ingine ningependa kuongea ni mambo ya Ngong Forest. Tumesikia kuna watu huko wanakata kata miti, wanatengeneza mahoteli huko ndani. Hiyo tumekataa. That activity should be suspended with immediate effect. Na hao KFS ambao wanashikana mkono nao, au foresters, rangers, they should know that we shall take strict measures even to the point of suspension. Hatutakubali maneno kama hayo yaendelee, kwa sababu kazi yao ni kuchunga miti. Na kazi yetu wakati huu ni kupanda miti na kuchunga yawe, ndiposa tuweze kusaidia nchi yetu na pia wanyama wetu na pia mazingira yetu. Pia kama mimi kutoka huku Western na Trans Nzoia, lakini nasema sisi ni watu moja. Western, let us unite. Tuwe kitu moja. Na sasa hata vile wanaongea juu ya barabara, kumbuka hapo Busia, Deputy President, tukiweza kupanua hiyo barabara pia itapunguza msongamano hapo. Na pia hospitali naungana kabisa, tutengeneze hospitali sana sana kwa sababu magonjwa yanatoka Uganda, hii Mpox, wakati mwingine tuna wasiwasi Ebola inaweza fika huku. Sasa tufanye tu bidii tuweze kupea hawa madada zetu na pia brothers wetu hospitali mzuri kubwa ambayo inaweza kuhudumia watu hapa. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Tumefika mwisho, ndio sasa kipindi ya naibu wa rais ifike, tumsikize kwa makini. Mimi niko nasema, Mheshimiwa naibu wa rais, panga urudi hapa Teso, lakini hautarudi Nairobi. Utalala hapa, Wateso wakuzungumzie wote. Na hiyo Mary Emase tumekuja hapa, nataka upange mwanze kutafuta mahali naibu wa rais atakuja kulala, na asilale hoteli ati Bungoma, asilale hoteli Eldoret, asirudi ikulu yake Nairobi, alale kwa Wateso. Nyinyi Wateso mnasema namna gani? Mimi nataka asikie, kwa sababu hatutaki. Najua huyu naibu wa rais anawapenda Wateso, lakini tunataka tusawazishe kulala na tuzungumze, tupange maneno ya Teso.
Na mimi sitaki tuseme mambo mengi. Teso na hapo Eldoret ni kitu moja, si ndio?